Si kurepiwa.
Wallahi mimba sio yangu. Mimba sio yangu.
Mimba si yako, ni ya nani?
Mimi sijui. Wewe tulia, mimba sio yangu.
Umeona kama mtoto wa kufanana? Wewe mtoto ni wako sawa, mimba ni yako. Unasikia bro?
Sawa, cheki.
Lazima utalea huyu mtoto.
Sikiza, ngoja sikia.
Ni sawa,
Mimba ni yako, nasikia nini?
Mimi si
msipigane.
Mimba ni yako na ni lazima utalea, sawa?
Msipigane.
wewe toa huyo mtu hapa.
Msipigane.
Mimba ni yako, sawa?
Sawa.
Nitabomoa huyo mtu, sikia.
Sawa.
Ati alitoe
Sawa.
Angalia, toa mtu.
hapa ni kwako. Hii ni nyumba yako.
Cheki,
Hii
Nitabomoa.
cheki, cheki.
si nyumba yako bana.
Tuko kwa wenyewe, tuko kwa wenyewe.
Hii si nyumba yako, niachilie.
Msianze kupigana.
Lazima utalea huyu mtoto.
Hakuna mtoto nalea,
Hey.
Cheki, cheki bro,
hakuna mtoto nalea.
Huyu mtoto utamlea.
songa kaa hapa. Bro, songa kaa hapa.
Utamlea tena sana.
Songa.
Hii mimba
Umesikia?
Msipigane.
ngoja, hii mimba sio
Mwacha akae hapa. Mwacha akae hapo mjinga.
Cheki, mnaniumiza. Cheki, mnaumizana, mnaumizana.
Hii mimba lazima utailea, umesikia?
Tafadhali mwachilie.
Lazima utailea.
wewe angalia.
Mwachilie, mwachilie. Bro, songa huko.
Utailea tena sana, niachilie pia wewe.
Bro, songa huko. Bro, songa huko.
Niache wewe
Hii
Bro,
umbwa wewe.
mwanamke
Lazima utailea.
bro, tafadhali
ni
Utailea.
sitaki vita, sitaki
ghasia.
Takataka wewe,
vita, sitaki vita.
Wewe
utailea.
Sitaki vita.
Unakaa tu kama baba yako umbwa wewe.
Sitaki vita. Babaka ameingilia wapi jamani?
Mbona pia anakaa ni kama alikataliwa na babako alikukataa? Babako alikukataa?
usilete mambo ya wazazi.
Babako alikukataa?
Nitakunyonga wewe, angalia.
Cheki bro, tafadhali.
Utaninyonga. Cheki huyu mjinga.
Bro, tafadhali.
Kuja uninyonge.
Cheki, sitaki vita.
Kuja uninyonge nikufe na mtoto wako umbwa hii.
Sitaki vita. Sitaki vita.
Hiyo mimba ni yako na lazima utailea.
Wewe angalia.
Si ni damu yenu? It's either ulee ama babako alee, nilikwambia hivyo. Si ni ile mwanamke, wewe ni umbwa, utalea huyu mtoto.
Mbwa ni wewe, kwenda bwana.
Wewe ni umbwa.
Peleka mimba yako huko mimi.
Utailea tena wewe.
Wewe nenda na mimba yako.
Jamani, sitaki vita, sitaki vita jamani.
Utailea.
Grace.
Na ujaribu kuja kwenye nyumba tupatane nikuue umbwa hii. Wewe utailea.
Hello, what's up guys again, welcome again to LEVYNE TV. So guys, today niko hapa hivi na I think umeona episode tumefanya hapo hivyo. So tulikuwa tumetoka tuweze kwenda hospitali ili Grace hapa aweze kupimwa, angaliwe ka kuna mimba ama hamna mimba. So guys, tumetoka hapo hivyo tumeenda hospitali, lakini Grace amekataa kwamba haingii katika hiyo hospitali ama hiyo chemist. Mwanzo ako na beef na mwenye chemist. Ni hivyo kweli Grace ama nadanganya hapa?
Ni hivyo.
Ndio maana umekataa ile kuingia kwa chemist.
Yeah. Labda tuende usiambate.
Usiambali si hapa. Ama
Sitaki uanze kusema tina fake kama nini ama najuana na hao watu. Yeah.
Ndio maana umesema like hautafanyia hospitali hapa. But chemist ni mingi, tungeenda ingine basi, mbona ukakataa hivyo?
Sitaki kufanyia chemist. Kama ni hospitali ndio hospitali.
Then mbona ukatoa like usia kwamba tununue test kit tufanyie kwa nyumba basi?
Tufanyie tu kwa nyumba basi, ni bora
Na mbona ukakataa kwako?
hapa ndio ilikuwa karibu, tufanyie tu hapa twende.
Nilikwambia mimi ana mambo yake huyo. Ana mambo yake.
Si ni bora tupime tupate kama kuna mimba ama
Sasa mbona hutaki hapa ya karibu?
tupime tu hapa. Nimeshasema niko na beef na huyo msichana, sasa niko na hiyo chemist yake.
Okay, so guys, mkiangalia hapa mnaweza ona ni place like mnajua maybe ama hamjui, but niko kwa Brighton. So Brighton amekuwa the closest place nimeona like it's better nikuja hapa tufanye. Grace amekataa tusiende kwake, lakini mimi sina like uamuzi wote naweza kusema kwamba siendi kufanya. It's okay. Bora tumepata place ya kufanya. Tutanunua test kit. Iko wapi ile test kit? Nani ako nayo? Abdul? Abdul ndio alikeep ama nani alikeep?
Mimi si ndio nimekupatia pale chemist ama ulifanya nini? Ulipeleka wapi tena?
Director, wewe uko na test kit? Yeah, waweza ilete jameni, ilete jameni. Kuja wakuona hata pia wewe wajue director ni nani. Kuja kaa hapo wakuone director ni nani. Aha, guys, huyu ndo director, tusalimiane huko.
Hello guys, I am Zara here. Mi ndo director. Yeah, ndo tumekuja.
Sawa, toka rudi kwa kazi yako, rudi kwa kazi yako huko.
Yeah.
Acha story mingi.
Sikuwa hivyo.
Acha story mingi hapa.
Guys, mnaona nimefukuzwa. Acha niende nifanye kazi. Tutaongea baadaye.
So guys, huyu ndo director hapa.
Ndio hiyo.
So tumeweza kununua the test kit. Mimi hapa nataka tufanye kila kitu kiwe shwari. Tunataka tufanye kila kitu kiwe shwari. So Grace, tafadhali tukifanya hiki kitu, sitaki maneno mengi. Sitaki vurugu. Sawa?
Vurugu ni kumaanisha nini?
As in sitaki tuanze kupigana pigana hapa, kushikana mashati. Hapa tuko kwa wenyewe.
Tukipigania nini?
Hii hadi naona mnachelewesha, mko na maneno mengi sana.
Tunapigania nini?
Yeye angepima tu yani, mimi nikajua, angepima tu.
Okay. Okay, ni sawa basi.
Isikuwe ni kama unanipigia kelele please.
Si ati nakupigia mimi, nilikwambia nataka kuconfirm mimi.
Nishasema niko na mimba.
Hiyo ndo haja yangu, unaelewa?
Na si kwa tukipima ni hivyo.
Utupime tujue, alafu ndo nitakwambia go ahead tutafanya.
Utaniambia go ahead. Ya nini? Hakuna mahali naenda. Hiyo mimba kama iko, kama hakuna ni hivyo.
Sasa
Umekataa huendi mahali.
Ikue hakuna na
eti kama hakuna ndo hivyo nini?
Nakaa bado.
Wewe pima, wewe angalia, wewe utampatia apime alafu ndo tutajua tutafanya nini.
Yeah, so guys, tumenunua test kit hapa.
Kama hakuna ndo hivyo tutaendelea.
Direction inaonekana? Iko sawa? Umezoom vizuri?
Pregnancy.
Yeah, so this is the pregnancy test kit. So jameni, sijui kama itakuwa vipi, utaingia huku ndani uweze kufanya this test na Abdul.
Mpatie, mpatie bana, unachelewa, unachelewa.
Ni sawa, ni sawa. Abdul.
Mpatie.
Abdul, si uko na nyege, si utulie nitapima.
Ni nini?
Wewe si utulie tu, si ni bora nipime.
Ah, wewe acha nyege bana.
Sawa, lakini anachelewa, anaongea sana bana. Mimi nataka muda, mimi sina muda.
Naongea sana, nilikuwa natumia mdomo yako. Ah, wewe fikiria una muda ya kufanya nini? Mbona unaenda kukulana?
Naenda kukulana na wengine.
Wewe usinipigie kelele bana.
Jameni, tafadhali tusitumie lugha mbaya. Tufanye cha kimetuleta hapa, tutoke kwa wenyewe.
Unasikia anaongea aje?
Angalia nilifanya hivi.
Anaongea kama mtu ako na akili.
Mpe, lete. Wewe shika.
Na tukiipata,
Go and test.
Nataka majibu mimi haraka haraka.
So Abdul, ukipata ako na hiyo mimba utafanya vipi?
Niambie.
omba Mungu nisijipate nayo. Omba Mungu nisijipate nayo.
Ukapime
Juu kama niko nayo, utalea mtoto ama babako amlee. Hii ni damu yenu.
hakuna shida.
So Abdul, ukipata ako na mimba utafanya vipi?
Mimi tayari mimi siko sure kama ako na mimba, lakini nikipata kama boli ako nayo, siwezi kataa damu yangu, unaelewa? Ile ni damu yangu. Unaelewa? Mtoto ni wangu bado. Mtoto ni wangu, mtoto, lakini yeye mambo ya mimi na yeye, mimi natamani tu nirudiane na wife wangu, tulie na yeye, tukae tuishi yani kwa amani. Yeye kama ni mtoto atalea, hakuna shida. Hata kama ni pesa nini mimi nitakuwa nafanya vyovyote ili alee mtoto, unaelewa? Lakini acha tu confirm, tusiongee sana manze.
Tujue kwanza ukweli, si ndio?
Tujue ukweli, unaelewa?
Okay, so guys, wacha tungojee apime huko, tungoje the results so that tuweze kujua je, mimba ipo ama mimba haipo. So stay tuned, kindly remember to subscribe, like and share. So ushamaliza?
Nishamaliza.
Results ziko hapo.
Yeah.
Nipe jameni hapa. So guys, amefanya like testing, wacha tujue ukweli ni upi.
Mimi ndo nangoja, ukweli ndo nangoja. Nijue mimi ndo tulie.
Wacha kupiga kelele. Si nishasema niko na mimba. I hope ukiipata bado utakuwa unapiga kelele hivyo.
Iko wapi? Sikia, sisi nini, si kipimo kitaonyesha hapa ama nini?
Aki mwanaume si anakuanga na nyege. Si utulienge hata for one.
Mimi siwezi tulia, nimemwambia mimi nangoja results hapa na zimekuja. Si mimi ni confirm ama utashinda tu kiniambia niko na mimba niko
Ah ah, unanipigia kelele. Wewe mwambie afungue uangalie.
So Grace, before niweze kuifungua, najua hapa Emmanuel ni kama tumbo inamuuma, hajui majibu ni yapi.
fungua. Yaani mnanichanganya yani kinyama, yaani umesumbua akili.
Anachanganyikiwa na nini? Wakati ulikuwa unanikula ulikuwa unachanganyikiwa. Ah.
Cheki tafadhali, tuko kwa wenyewe, sawa? Ndio maana mimi
Lakini mbona ana behave hivyo? Mbona ana behave hivyo?
Wanawake wengine jamani, stress.
Ah, usijaribu kuniita mwanamke. Ukinikula unanitaka babe ama unataka mwanamke? Tumia akili wewe.
Wewe angalia, tuangalie majibu tujue tutafanya nini. Maana mimi hadi nimechoka.
so before tuangalie majibu, unajua kitu cha kwanza lazima kwanza tujue reactions zetu zitakuwa zipi. Mimi sitaki tuanze tujue tumejue majibu alafu mnaanza kushikana mashati hapo mwanze kupigana. Mimi sitaki hivyo.
Mimi si nishakwambia. Mimi nakwambia. Mimi nangoja result.
Grace, ushapima, hujaona results, si ndio?
Bado.
So kitu kiko ni hiki. Ukipata uko negative, what next?
Sinakaa tu hapa. Nitakaa hadi nipate mimba.
Wewe tukikosa pale, yani ikuje negative hapo ndo mimi na yani sahau kabisa.
Nyenye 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 nakaa hapa hadi siku nitapata mimba.
Upate mimba wewe unataka mtoto.
Kwani acha nikuulize, unakaa ndani yake ama unakaa kwa wenyewe tena?
Eh, nataka mtoto.
Unaweza kuwa umechange makao tena.
Na nakaa kwa hiyo nyumba hadi siku yenye nitapata mimba.
Unajua Grace, nimeweza kuogopa za kuja tena ukatalie huko kwa wenyewe.
Huyu mtu ana kisirani wewe, kisirani.
Ai, hapana, siwezi katalia kwa wenyewe. Najua nyumba yangu. Najua nyumba yangu.
Wow. So Grace.
Tutajua mimi na wewe na yani mnanichanganya, sijui nilileta mambo kwa nini yani. Umenifikisha mbali, yani situlii kabisa.
Lakini bro pia wewe haupo loyal. But sasa mimi kitu naweza kuadvise, mimi acha nikuadvise before tuangalie hiki kitu.
Sasa
Niambie.
Bro, ukipata ako na mimba, shughulikia majukumu. Unajua wanaume ni wengi hufanya hivyo, wanapeana mimba huko nje, hawashughulikii, kila mtu anajipa shughuli.
Sikia Levyne. Mimi
Ndio maana sitaki kufungua hiki kitu before to agree.
sikia. Juu hata tu agree tusipo agree bado tutafungua, unaelewa? Sasa ni hivi. Mimi mimba ikitokea kwa mfano kama ni mimba but I'm not sure.
wacha kusema you are not sure.
5% kwangu. Unaona ikitokea
Kwani ulikuwa unamwaga maji?
usitulie. Yaani in case ikitokea but I'm not sure 5% mimi nasema.
5% anaweza patikana akiwa na mimba.
5% yani anaweza patikana kwa, lakini hiyo 95 yote mimi najua ni kama hana. Ndio hivyo yani
But Grace mimi bado nazidi kujiuliza swali. Mbona ukaamua at the last time yenye mmeanza kupata nini mashida, unaanza kusema kwamba uko pregnant? Huku unajua kwamba uko pregnant.
Sasa wewe unaweza demand siku yenye mimba inaingia?
mi hadi
Si ndio mwenye nimepata niko na mimba.
nashangaa wewe sikiza.
So ulikuwa unataka ninyamaze?
Wewe acha ujinga wewe.
Usingenyamaza nao. Wewe sikiza, achana na huyo, anaongea tu vitu zingine hadi haeleweki. Mambo yake ni mimi sielewi. Angalia, mimi nilikuwa nasema hivi.
Wakati unanikula huo unaelewa, lakini sasa uelewi.
Ikitokea hapo mimba iko. Mimi siwezi kataa damu yangu kama vile nimekuelezea. Unaelewa? Mtoto nitalea, lakini bado mimi na yeye hapo, yani story ya mimi na yeye pia nasahau.
Tunasahau.
Wewe utalia mtoto, utalia mtoto wangu.
Unasahau nini? Wale mwanaume anafikiria kweli.
Nini sasa?
So wacha nikuulize.
Levyne, hebu fungua kitu, una akili by the way. Mimi wewe tunaiachana,
Tulia.
Tafadhali
Wewe
sawa?
msianze kupigana, msianze kupigana.
unatakaje? Unatakaje? Unatakaje?
Sawa, hatuko hapa vita. Sawa?
Usianzane wewe.
Hatuko hapa vita. Sawa?
Ni sawa, hatupiga.
Sawa. Hiyo ndio kitu, ndio maana nashindwa kufungua hii kitu. Mwanzo nikifungua nipate iko positive ama iko negative, itakuwa mashida zingine.
Hiyo
That's what sitaki.
Hakuna mashida zitakuwa, wewe fungua tu juu.
kitu iko negative bana, unaona? Hiyo kitu iko negative, sijui tunapotea.
Mimi kama niko na mimba bado simuachi. Kama sina mimba bado simuachi.
Sijui tunapo. Mimi uko na mimba, una mimba sawa.
Umesikia?
Mimi uko na mimba at least hapo tutakuwa uko.
Mbona ukampenda Abdul hivi sana?
Mimi hadi nashangaa na nikwambia nini?
Then mbona usitaki kumsana?
Siwezi mpea mwanamke mwingine. Hiyo ni kitu kumpea.
Then sivyo ni kumaanisha umpenda basi.
Simpendi. Simpendi.
Kwani nani alikwambia pia anakupenda?
Sasa watoto wako sasa umewacha wapi basi?
Ati?
Kama huyo akikuja tena utamfanya vipi? Tena utamuignore tena uende kwa mwingine ama vipi?
Hebu achana na maisha yangu. Wewe fungua kitu, mimi nakaa hapa na Abdul.
Kwa nani alikwambia anakupenda?
Au nipendi?
Wewe mwanzo hadi sijui kama ni nini.
Au nipendi?
Mimi na feel madawa nimeshikilia.
Bro, acha nikwambie the thing is.
Unaona hiyo madawa na naenda kuiongeza.
Acha nikwambie ukweli bro, unampenda. Kama bado you are staying in the same house, unampenda. Hii ni kusema unasema hapa kwa kamera.
Mimi angalia, mimi mnaniongelesha sana. Mnajua hadi kichwa inauma toka jana lakini.
Sio hiyo.
So iko hivi. The results ndizo zinazifunga kwa sasa. Ikitoka positive bro, kaa chini. Umaana hapo kama mwanaume ujue what next kufanya. Sawa? Usikue kiruka mimba pia. Na wewe the same same thing, ukipata haiko positive, jua najua tu umekaa hapa hivi maombi yako ni kuomba kwamba ikuje ikiwa positive.
Na mimi hadi naomba hivi.
And I know the reason as to why unaomba hivyo. Ni uongo ama ukweli?
Ni ukweli.
Unaomba ikuje ikiwa positive.
Yeah.
Na ikuje negative, bado utoki.
Bado sitoki.
Na Bella?
Sasa mimi na Bella tunahusiana wapi? Mimi nihurumie mwanamke kwani niko na akili mbaya? Sasa mimi stories za Bella hapa zimetokea wapi?
Wewe unataka utalia mtoto wewe, unataka ikuwe positive, utalia mtoto.
Utalea huyo mtoto. Utalea mtoto, utalea mtoto kwa nini?
Utateseka na yeye shauri zako.
Kwani nilijikula?
Uliji
Haki ya Mungu nakuachia hapa na ninaenda. Tumia akili. Nakuachia hapa na ninaenda. Mimi nikakulelea mtoto ukifanya nini?
Sasa hapa sijui niwaambie vipi.
Nini sasa na wewe umeanza nini?
Abdul, breathe in.
Umeanza nini? Si usionyeshe majibu, mbona unaringaringa hapa sijui nini?
Bro, ako pregnant.
Hey, thank you. Na umesikia?
Eti nini?
Ako pregnant.
Sasa tuachane.
Mimba.
Director, unaweza ona hapa vizuri?
Hiyo story imeishia hapo.
Imeishia hapo nini?
Wewe angalia utalia mtoto wako.
Msipigane.
Utalia mtoto wako.
Msitaki mpigane. This is the reason tumekuja hapa. Inaonyesha vizuri? Inaonyesha? Eh? Inaonyesha vizuri? Unaona mistari miwili? Mistari miwili ni kumaanisha anayo mimba.
Sasa ongea vile ulikuwa unaongea.
Mimi sijui.
Ongea vile sasa ulikuwa unaongea.
Abdul.
Ongea sasa.
Abdul.
Tapika sasa maneno ulikuwa unatapika.
Abdul ako pregnant.
Ah, hiyo mimba si yangu mwanzo. Hata sijui.
Ati mimba si yako.
Wewe utajua ulitoa wapi hiyo mimba.
Ni ya nani?
Mwezi mmoja, mwezi mmoja.
Ni ya nani? Ni ya nani?
Within 1 month uko na mimba.
Hiyo mwezi umenikula mara ngapi? Tumia akili bro.
Cheki, cheki. Wacha niwaambie the thing is, sitaki mwanze kupigana hapa because of this.
Si ati kupigana, unasikia vile anaongea?
Wewe si mtu wako kuna mahali alitoa hiyo mimba.
Ati mimba si yake. Ulikuwa unanikula na nani? Ulikuwa huwezi peana mimba, unamwaganga maji. Tumia akili bro.
Anamwaga maji.
Hiyo mimba ni yako na lazima utailea.
Wewe angalia.
Si ni damu yenu? It's either ulee ama babako alee, nilikwambia hivyo. Wewe ulete babako alee ama wewe ulee.
Ah, wow.
Wewe click tu.
Umechanganya.
Ulee ama babako alee. Hii italelewa na mtu wa boma yenu juu ni damu yenu.
Bro. So, mimi najua Grace mimi nashindwa. Mbona katika wakati huu ndio nakuja kusema kwamba uko na mimba? Na Abdul.
Na sasa
Eh?
pia wewe Levyne usiweze kunichafua roho by the way. Unajua tutatoka hapa hivi na tukuachanisha hapa na hizi makamera zako.
Mimi niko hapa.
Umesikia?
Abdul, uko ready kutoka? Juu Grace anasema itatoka hapa niachanishe hapa.
Mimi
Sina wacha hapo uongee na yeye kama ndio ako na mimba.
hadi siongei sana. Mimi hiyo story mwanzo imeishia. Nimeshamwambia atalia mtoto atafanya nini.
Unasikia?
Utajua.
Ha, mimi nikilea mtoto mwenyewe, nijilalia mtoto mwenyewe.
Wewe unajua mimi wewe unajua mimi tulia.
Not unless kama uko umezikwa, not unless uko kama umezikwa. Lakini kama uko hai, utamlea.
Wewe unajua mimi nilikuwa shawa.
Sasa juu ulikuwa umeshaoa. Ukiwa wakati ulikuwa unanikula ulikuwa unajua kama ushaoa.
Unakula mwanamke mwingine unajua ushaoa.
Asa angalia basi.
Fikiria bana, lazima ulee mtoto, sawa?
Sikia. Sawa, mtoto nitalea, lakini wewe mimi na wewe hapo ndo hivyo.
Mimi na wewe hatuachani bro. Mimi na wewe?
Mimi nitalea mtoto ndo wangu, naelewa, lakini wewe mimi story ya wewe mimi
Wakati ulikuwa unanikula hiyo kitu yenye ulikuwa unakula ilikuwa ya mtoto.
mmeleta mambo mengi jamani, yani
Ilikuwa yako. Cheki bana, lazima ulee mtoto.
Bro, shika ujiangalie peke yako. Sasa mimi ndo nimetranslate vibaya. Angalia hiyo nini sasa.
mpatie akule.
Akule nini? Nakwambia utalea huyo, tena utamlea huyu.
Ukule hiyo mimba.
Utamlea. Guy, huyu na wewe ni hapa tu, hamtawahi achana.
So bro, ako positive. That's the thing. Sawa? Ako positive. Tushapata hivyo. Hakuna kitu cha kuchange. Maybe abort. Uta abort mimba?
Ni abort mimba mimi. Nitoe mimba kwa nini? Kwani nilirepiwa? Si nilimpea? Si nilikupea? Ulinilazimisha, si kurepiwa.
Wallahi mimba sio yangu. Mimba sio yangu.
Mimba si yako, ni ya nani?
Mimi sijui. Wewe tulia, mimba sio yangu.
Umeona kama mtoto wako kwa nani? Wewe mtoto ni wako sawa, mimba ni yako. Umesikia bro?
Sawa, cheki.
Lazima utalea huyu mtoto.
Sikiza, ngoja sikia.
Ni sawa,
Mimba ni yako, nasikia nini?
Mimi
msipigane.
Mimba ni yako na ni lazima utalea, sawa?
Msipigane.
wewe toa mtu hapa.
Msipigane.
Mimba ni yako, sawa?
Sawa.
Nitabomoa mtu, sikia.
Sawa.
Ati anitoe
Sawa.
Angalia,
hapa ni kwako. Hii ni nyumba yako.
Cheki, cheki, cheki.
Hii si nyumba yako bana.
nitabomoa.
Tuko kwa wenyewe, tuko kwa wenyewe.
Hii si nyumba yako, niachilie.
Msianze kupigana. Tuko
Lazima utalea huyu mtoto.
Hakuna mtoto nalea,
Hey.
cheki, cheki bro,
hakuna mtoto nalea.
Huyu mtoto utamlea.
songa kaa hapa. Bro, songa kaa hapa.
Utamlea tena sana.
Songa,
Hii mimba
Umesikia?
msipigane.
ngoja, hii mimba
Mwacha akae hapa. Mwacha akae hapo mjinga.
Cheki, mnaniumiza. Cheki, mnaumizana, mnaumizana.
Hii mimba lazima utailea, umesikia?
Tafadhali mwachilie.
Lazima utailea.
wewe angalia.
Mwachilie, mwachilie. Bro, songa huko.
Utailea tena sana, niachilie pia wewe.
Bro, songa huko. Bro, songa huko.
Niache wewe
Hii
Bro,
umbwa wewe.
mwanamke
Lazima utailea.
bro, tafadhali sitaki
Utailea.
ghasia.
vita, sitaki vita, sitaki vita.
Takataka wewe, utailea.
Wewe
Sitaki vita.
Unakaa tu kama babako umbwa wewe.
Sitaki vita. Babaka ameingilia wapi jamani?
Mbona pia anakaa ni kama alikataliwa na babako alikukataa? Babako alikukataa?
Wewe usilete mambo ya wazazi.
Babako alikukataa?
Nitakunyonga wewe, angalia.
Cheki bro, tafadhali.
Ati utaninyonga. Cheki huyu mjinga.
Bro, tafadhali cheki.
Kuja uninyonge.
Sitaki vita.
Kuja uninyonge nikufe na mtoto wako umbwa hii.
Sitaki vita. Sitaki vita. Sawa?
Ghasia.
Ati utaninyonga. Utanyonga nani?
So iko hivi, tusianze kuruka majukumu.
Una
Sawa? Bro, amepatikana ako na mimba. Why don't we solve this kama watu wakubwa?
Wewe hiyo mimba sio yangu.
utailea bro.
Mbona nashangaa?
Si mimi ndo nimekwambia utailea.
So bro, wacha nikuulize, mbona unaona like cheki.
Na ukuwe ready wewe. Ukuwe ready takataka, utailea.
Cheki cheki tafadhali
Wewe
Utailea tena sana.
tafadhali.
usinipatie muda lakini nimalizane
Tafadhali.
Utailea wewe.
na huyu mtu.
Usimgonge. Wacha niwaambie tuko kwa wenyewe.
Tumia akili.
Cheki.
We, utailea.
Cheki, wacha niwaambie kama mnaenda kupigana tafadhali mpigane huko kwa nyumba, si hapa.
Utailea. Hakuna kupigana, tunaenda kupigana, tunapigania hapa. Wewe utailea.
So iko hivi. Bro, nini kimekuuma about hii mimba? Si mlikuwa katika mahusiano 1 year. Hata kama umeishi katika, wacha niulize, mkiishi katika nyumba ya miezi miwili, hapo mbeleni mko mfanya tena.
Hata kama lakini haiwezi kwa haraka hivyo, unaelewa?
Iwezi kwa haraka. Mamako alikupata na miezi ngapi? Alikupata miaka ngapi?
Miaka 10.
Juu mamako alikuwa mtasa. Mjinga hii.
Usiniongeleshe hivyo.
Cheki, tafadhali wacha niwaambie.
Imagine mimi sikuogopi.
Wacha niwaambie, wacha niwaambie.
Mimi sikuogopi.
Ndio nitakubomoa.
Si umsongeshe Levyne hivyo kuja unibomoe.
Wacha niwaambie bro.
Msongeshe kuja unibomoe.
Wacha niwaambie, the thing is, wacha niwaambie, the thing is, wacha niwaambie, msingishe wazazi katika hizi vitu.
Hawa. Oh, no, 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 no.
Sawa?
No.
Sawa?
Ati ni haraka. Miezi ngapi ni haraka? Miezi ngapi ni haraka? Ulikuwa unatumia CD?
Hiyo mimba mimi nimekwambia mimba si yangu.
Ulikuwa unatumia CD ukinikula?
Utajua mwenyewe ulitoa wapi.
Ulikuwa unatumia CD ukinikula?
Hiyo mimba si yangu.
Tumia akili bro, nimekwambia utumie akili. Ama ndio ufanye DNA basi.
DNA gani na
Unakata kazi yako unakula alafu unajifanya utalea huyu mtoto bro. Huyu analelewa kwenu, imagine.
tutaona.
Ah, tutaona, sisi tuko tu hapa.
So aki tafadhali, wacha niwaambie, nikiwaita hapa sikuwaita tupigane ama tufanye kitu kingine.
Ulikuwa umetoa tufanye nini?
Eh? Nimewaita hapa.
Unasikia venye mjinga anaongea? Unasikia venye mjinga anaongea?
So
Ama hujasikia akiongea?
unajua mkianza kuitana wajinga, mwanze kuitana vitu zingine, eh? Ni kama hatuelewani. Tunaenda everything negative and we are here. Kitu nimekuleta hapa ni nini? Kupigana ama mizozo ama kitu kingine?
Si nishapima? Na nini anakataa?
Wewe acha kuniekelea mimba bwana.
Ati nini nakuwekelea mimba?
Mimba si yangu, mimba si yangu.
Mimba si yako, ni ya nani?
Utajua mwenyewe.
Oh, si yangu.
Si yangu.
Ha, kama unakataa huyu mtoto labda ulete babako basi amlee. Umesikia?
Babangu mwanzo aingililiane hapo.
Babako ingililiani basi kuwa ready kulea mtoto.
Mtoto akiwa wangu mimi ningelea mtoto angekuwa wangu. Mimba itakuwa ah?
Oh, umejuaje si wako?
Si yangu hiyo mimba.
Umejuaje si wako?
Mimi mwenyewe najua si yangu.
Mimba yako inakaanga aje? Mimba yako inakaanga aje?
Wewe mwenyewe ndio utajua.
Mimba yako inakaanga aje?
Wewe jua mimba si yangu.
Mimba yako inakaanga aje nimekuuliza.
Sita explain mimi.
Hauna akili wewe. Ndio maana nilikwambia huna
Wewe ndio una akili.
Cheki.
Wewe tulia, angalia.
akili.
Cheki tafadhali. Bro.
Ngoja tulia, nipe muda sawa, unaelewa?
Bro. Wacha niwaambie, kaa chini bro. Kaa chini, kaa chini, kaa chini bro.
Nipe muda. Mimi siwezi kaa.
Wewe kaa chini, tumeambiwa ukae chini.
Sitaki vita, sitaki vita. Kaa chini.
Tumeambiwa ukae
Msipigane. Kaa chini,
Zane na huyu mtu.
chini, kaa chini bana.
kaa chini, kaa chini.
Kaa chini.
Zane na huyu mtu.
Kaa chini bro.
Hauna akili, unataka kunipiga? Unanipea mimba alafu unanipiga, kwani huna akili?
So
Huyu mwanamke huyu bana.
sitaki vita. Sitaki vita. Sitaki vita.
Mwanamke, usiniite mwanamke tena.
Wewe nenda zako.
Grace, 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 kaa
Usiniite mwanamke tena.
Sumbua.
chini tuongee.
Usiniite mwanamke, wewe ni umbwa.
Ah, mbwa ni wewe, kwenda huko.
Utalea huyu mtoto. Wewe ni umbwa.
Peleka mimba yako huko. Mimi wewe
Utailea tena wewe.
Jamani, sitaki vita jamani.
Utailea.
Grace.
Na ujaribu kuja kwenye nyumba tupatane nikuue umbwa. Wewe utailea.
Grace, kuja tuongee. Angalia vile majirani wamesimama huko nje. Abdul.
Mtu anakuja ananiwekelea mimba, mimba, mimba
Sasa bro, kama umekaa na yeye katika relationship, si mimba inaweza kuwa yako?
Wewe sikiza, huyu mwanamke ni muongo, yani amekuwa akinidanganya. Sasa hadi sasa hii mimba nayo ni uongo.
So unasema mimba si yako?
Hii mimba mimi sijui, yani si
Umeikataa kabisa.
Mimi nimekataa hiyo mimba bana.
Okay. So mimi acha nimalizie hapa juu tuko kwa wenyewe na sitaki hizi manini. Mapukushani kupigana kila saa na mimi sitaki.
Mmenisumbua akili wewe. Mnitatiza yani, mmenisumbua akili.
So guys, acha nimalizie hapa because it's not a good thing. Bro, ni yako keep. Na hii kiti yako hapa keep vizuri jameni.
Hiyo mpelekee, mpelekee.
Utampelekea, mimi siendi kwako bro. Mimi siendi kwako.
Hadi sioni nikienda huko.
Ni kwako bro, utaenda tu. Nikuongea unaongea hapa.
Siende.
Nikuongea unaongea hapa bro. Mimi naelewa mapenzi bro. Shika keep. Yeah. Why keep tu. So guys, thank you for standing hadi mwisho. So kindly remember to subscribe, like and share. Wacha tuone vya kutenda next, tujue kwenda vipi. So bro, kindly ukienda kwa nyumba msiende kupigana. Sawa?
Mimi siendi, mimi Mimi siendi huko.
Kaa tu mtu mkubwa usifanye. Wewe ndio huko. Okay, ni sawa. So guys, sawa.
Mahali pengine pa kulala.